Tunakwenda kumjengea uwezo kijana wa Kitanzania aamini kwamba anaweza na kumjengea ujasiri wa kushiriki katika ustawi na ujenzi wa taifa lake. Ndio madhumuni makubwa ya sera hii mpya ya kwenda kubadilisha mtizamo na fikra za vijana wetu. Ndugu washiriki, ili kuhakikisha azima ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ya kuondoa kero za vijana inatimizwa, nitawataka mnapotoa maoni yenu maeneo yafuatayo yajadiliwe kwa kina kwa lengo la kuiwezesha serikali kuandaa sera mpya ya vijana inayokidhi mahitaji yao na kujibu kero zao. Eneo la kwanza ni eneo la taaluma ya kazi za vijana, Youth Work Professionalism. Sekta ya vijana bado haina watendaji na washauri wa kutosha wenye taaluma ya vijana. Kutokana na hali hii, vijana wengi wanashindwa kupata huduma hasa za kitaalamu wakati wa kushughulikia masuala yanayohusu mustakabali wa maisha yao. Mwongozo wa kisera unahitajika katika kulishughulikia hili. Eneo la pili ni eneo la utaifa, uzalendo na kujitolea, Youth Nationalism, Patriotism na Volunteerism. Utaifa, uzalendo na kujitolea ni muhimu katika maendeleo ya nchi yoyote duniani. Masuala haya matatu yakikosekana, taifa haliwezi kuwa na umoja, amani, mshikamano na haliwezi kujitegemea. Utaifa, uzalendo na kujitolea ni chombo cha kuwafanya vijana kuipenda nchi yao, ni kichocheo cha kuilinda nchi yao na ni msingi wa kuwajengea vijana tabia ya kufanya kazi kwa maslahi yao, familia zao na taifa lao. Kwa muktadha huu, vijana wanao wajibu wa kulinda misingi ya uhuru wa nchi yetu, demokrasia, utawala na haki za binadamu. Hii tumfanye kijana aipende nchi yake, ajione ana nafasi katika nchi yake, ajione kwamba taifa hili haliwezi kuendelea bila yeye, aweke uzalendo wake mbele. Tunataka sera hii iende ikayajibu haya. Eneo la tatu ni uhuishwaji wa masuala ya vijana, Youth Development Mainstreaming. Dhana ya maendeleo ya vijana ni hoja ya makuzi na malezi bora kwa vijana. Dhana hii pia inajipambanua katika swala zima la maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa vijana wetu. Aidha, dhana ya maendeleo ya vijana kwa upana wake inagusa ujenzi wa maarifa na uendelezaji wa ujuzi kupitia mbinu mbalimbali za elimu na mafunzo. Kwa msingi huu, maendeleo ya vijana ni swala mtambuka. Hivyo kila sekta ya maendeleo katika jamii yetu inamgusa kijana kwa namna moja au nyingine. Ili kuhakikisha kila sekta inamshirikisha vijana, ni muhimu kuwepo maelekezo ya kisera yatakayowezesha sekta hizo kuhuisha masuala yanayohusu maendeleo ya vijana kwenye mipango na mikakati yao ya utekelezaji wa malengo endelevu waliojiwekea. Eneo la nne ni la uwezeshaji vijana kiuchumi, Youth Economic Empowerment. Maisha yenye ustawi na maendeleo ya Tanzania yanategemea zaidi vijana ambao ndio wengi na ni nguvu kazi ya taifa. Kwa mujibu wa takwimu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, idadi ya vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ni asilimia 35 ya Watanzania wote. Aidha, asilimia 56 ya nguvu kazi ya taifa ni vijana wenye umri huo. Tafsiri rahisi ya takwimu hizi ni kwamba vijana ndio injini ya maendeleo ya uchumi katika nchi yetu ya Tanzania, na hivyo ni lazima kama nchi tuwe na mkakati wa kisera ambao utaweka mazingira wezeshi kwa vijana katika kuzitumia fursa za kiuchumi zilizopo na hasa katika mazingira yanayowazunguka. Eneo la tano ni teknolojia ya habari na mawasiliano kwa vijana. Vijana wa Kitanzania kama walivyo vijana wengine duniani wanaishi katika dunia ya utandawazi inayoongozwa na matumizi ya sayansi na teknolojia, na hasa katika sekta ya habari na mawasiliano. Sekta hii inayo fursa kubwa ya maendeleo kwa vijana, kwani teknolojia ya habari na mawasiliano sio tu kwa kupeana taarifa, bali ni suala la uzalishaji mali. Matumizi ya kielektroniki yamepanuka na kuharakisha ufanyaji wa biashara, upatikanaji wa masoko, upatikanaji wa huduma za fedha na kutengeneza mitandao ya kibiashara ndani na nje ya nchi. Chukua fursa hii kuwaomba na kuwakumbusha wadau kuwa mnao fursa ya kipekee Katika mchakato huu wa mapitio ya sera na kuendeleza shughuli za maendeleo ya vijana kwa ujumla, napenda mjue kwamba mdau wa kwanza wa kijana ni kijana mwenyewe.
Imani yangu kubwa kwa siku ya leo, sisi kama wadau wa vijana na wawakilishi wa vijana kupata nafasi hii, tutaitumia vizuri, tutahakikisha kwamba hii sera mpya ya vijana au sera pendekezo ya vijana inaendana na hali halisi ya kitaifa, lakini pia kuangalia ukanda wa Afrika na duniani nzima, lakini pia kuhakikisha kwamba inaendana na sera zingine ambazo zinachangia maendeleo ya taifa letu.
Hiyo sera hii imekuja kipindi ambacho ni mwafaka kwamba hata wale ambao ujuzi wanao, vyeti walikuwa hawana, wizara, ofisi ya waziri mkuu inapigana wapatiwe vyeti ili hata wanapoajiriwa basi wawe wanapata ujira stahiki.